Anasema walipelekwa katika nchi ya Kikalidayo.
The Bible says they were taken to the new land.
Waliopelekwa walijua wamebeba watumwa,
The people who carried them knew they carried slaves,
lakini kumbe walikuwa wamebeba mawaziri wakuu wanaenda kuwalinda na kuwaongoza.
but they carried great ministers who were to direct them.
Nataka tu nikupe habari njema katika ardhi ambayo Mungu amekutuma.
I need to tell you good news on the land that God has brought you.
Unaweza usielewe maana wewe kuwepo hapa Arusha, lakini ungejua kusudio la Mungu, ungetembea kifua mbele kwamba kumbe Mungu amekutoa Karatu kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa mahali hapa.
You may not understand the meaning of you being in Arusha, but if you know the purpose of God, you would have walked proudly. That God has taken you from Karatu to be a great entrepreneur here.
Amekutoa Moshi ili uje mfanyabiashara mkubwa mahali hapa.
He has taken you from Moshi to be a great entrepreneur here.
Amekutoa Mwanza ili uje bilionea mahali hapa.
He has taken you from Mwanza to be a great billionaire here.
Laiti ungejua tu kusudio la Mungu.
If you would have known the purpose of God, if you would have known the purpose of God, God does not bring you to a place without a plan.
Ungejua tu kusudio la Mungu. Mungu hakutoi kuja kwenye eneo bila kuwa na mipangilio. Mungu wetu anajua kwa nini amekuleta hapa.
Our God knows why he brought you here.
Ameruhusu uwe na afya njema.
He has allowed you to have good health.
Ameruhusu uamke salama.
He has allowed you to wake up safe.
Ameruhusu uwe mzima.
He has allowed you to have health.
Anajua aliyokupangia.
He knows what he has arranged for you.
Anajua aliyokupangia.
He knows what he has arranged for you.
Anachotaka tu utembee kwenye kusudio lake.
What he wants is for you to walk with his purpose, to hear his voice.
Usikie sauti yake. Hiyo inatosha.
That is enough.
Hiyo inatosha.
That is enough.
Maana
That is why I tell you,
nawaambia Wakalidayo, watu wa Babiloni walipokuja Israeli walikamata kina Danieli.
the people of Babylon, when they came to Israel, they captured Daniel.
Kwa akili yao na mawazo yao walijua wamebeba watumwa, wameteka watumwa wanaoenda kuwatumikia kwenye nchi yao Kikalidayo.
With their mindset, they knew they have carried slaves. They have captured slaves who are going to serve them in their country.
Kumbe sio mipango ya Mungu.
Whilst that is not the plan of God, they have carried great ministers and great people in their nation who are going to reign over them in their nation.
Kumbe wamebeba mawaziri wakuu na wakubwa kwenye nchi yao wanaoenda kuwatawala kwenye nchi yao. Nataka nikupe habari njema.
I need to bring good news to you.
Unaweza ukadhani uko mwenyewe, unadhani umekuja mwenyewe.
You might think you're all alone. You might think you have come here all alone. No, seek the purpose of God.
Tafuta mipango ya Mungu Bwana. Anasema anajua anaokuwazia ni mema sio mabaya.
He says he knows the thoughts he has for you is good and not bad.
Hajakuleta kwa bahati mbaya hapa Arusha.
He has not brought you here by bad luck in Arusha.
Amekuleta ili utawale, amekuleta ili ufunguliwe, na kwenye ardhi unayokanyaga amesema amekupa kwa ajili ya mafanikio yako, amekupa kwa ajili ya biashara yako.
He has brought you to reign. He has brought you to prosperity. And in the land you're stepping on, he says he has given that to you for your success. He has given this to you for your business.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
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 Tatizo ni kwamba hatujielewi.
The problem is that we do not understand ourselves.
Tunaondoka bila kusikia sauti ya Mungu.
We move away without hearing the voice of God.
Ni vema usikie sauti ya Mungu.
It is good for you to hear the voice of God.
Mungu amenileta hapa.
That God has brought me here.
Kuna kusudio maalum.
There's a purpose.
Kuna kusudio maalum.
There's a purpose.
Kuna kusudio maalum.
There's a special purpose.
Nataka nikuambie, wale waliomchukua Yusufu wakalipa fedha, wakanunua mtumwa Yusufu,
I need to tell you, those who took Joseph and paid money, they bought a slave Joseph.
wakanunua mtumwa Yusufu.
And they bought a slave Joseph.
Hawakujua wamemchukua waziri mkuu wanayempeleka Misri ili aje asaidie Israeli wakati wa njaa.
They never knew they took a prime minister whom they are going to take to Egypt so he may help the Israelites in the time of drought.
Hujanielewa, hujanielewa.
You have not understood me.
Hujanielewa, hujanielewa.
You have not understood me.
Hujanielewa.
You have not understood me.
Yusufu alimchukua kama mtumwa.
They took Joseph as a slave.
Ndugu zake walimtupa kwenye shimo.
His relative threw him in a pit, saying, let us sell him.
Wakasema baadaye si hao wanapita tumuuze huyu. Wakamuuza, wakasema tumemaliza.
They sold him, saying, we have finished it.
Nataka nikwambie, hawajamalizana wewe.
I need to tell you, they are not done with you.
Hawajakumaliza.
They have not finished you yet.
Historia yako haiwezi kaisha hivyo hivyo.
Your history cannot end like this.
Historia yako haiwezi kafutika hivyo hivyo.
Your history cannot end like this.
Waliosema wamekumaliza ndio wamekuinua, ndio wamekupandisha, ndio wanakupeleka kwenye level nyingine.
Those who say they have finished you up, they have exalted you. They have exalted you. They have taken you to another level.
Mpige Yesu makofi na vigelegele.
Clap and shout for Jesus.
Hallelujah.
Amen.